E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mama yake Wema Sepetu kwa hasira, kwa uchungu, kwa ghadhabu kubwa ameweza bwana kuzungumza akiwa pale nyumbani kwake ambapo Wema Sepetu bwana kafikia baada ya kuwa ametoka hospitali. Amezungumza kwa ghadhabu sana kuhusiana na watu ambao walikuwa wanamtukana Wema Sepetu. Nimetakuletea kipande kifupi cha huyu mama bwana akizungumza. Sasa hapa nadhani tumsikilize, alafu nikusomee maoni ya watu kwa sababu amezungumza kwa ghadhabu sana. Mama anaonekana amechukia mno. Anachukia mno wale watu ambao wanatukana watu wengine, wanawatukana wenzao, kuwa wagumba, matusi kama yote na nini.
Ndio. Nashindwa.
Ndio mama.
Nashindwa.
Jikaze mama.
Wakina mama tunafunga mikaja, tunazaa, lakini tunatukana watoto wenzetu. Nataka nitukane?
Hapana. Wape neno moja tu watesi.
Wanamtukana mwanangu.
Ndio.
Wanamtukana mwanangu, nasema acheni. Nasema acheni. Mtukane serikali kisha mtukane mwanangu. Mnatukana serikali yetu. Serikali ambaye haina matatizo, inamwangalia kila mtu. Mnatukana, mko huko majuu. Njoni sasa mpambane. Njoni mpambane na watu. Njoni mpambane na wenye nchi yao. Kama wanataka waingie Dar es Salaam, waingie Tanzania, waje kuona tutawafanya nini.
Pole mama. Ama baada ya Wema kujifungua, labda una neno gani la kuzungumza hadharani?
Mimi nasema hakuna mgumba. Hakuna mgumba. Mwenyezi Mungu akimwandikia mja wake aliyemleta duniani, amemwandikia. Semeni ya kusema ana maputo, ana kitu gani, lakini Wema kaza. Ana mtoto. Wema ana kibabu. Wema ana kidume. Sisi ndo
Umepata mume. Umepata mume mama.
Nimepata mume. Mume wangu karudi.
Mume wako amerudi.
Karudi. Serengeti Boys. Acha waseme, watasema mchana usiku wanalala. Hebu weka dufu kidogo.
So huyo ni mama yake Wema Sepetu kama ambavyo umetoka kumsikiliza. Mama ameongea kwa uchungu kweli kweli, lakini ndio hivyo. So unajua tena watu walikuwa wakimtukana sana Wema Sepetu, mama ameamua kuwatolea uvivu. Mumkome, anasema mumkome Wema Sepetu. Mnataka naye atukane? Watu wakasema hapana mama, hapana, hapana, usifanye hivyo. Mnataka hapana mama. Hapana mama, hapana, usifanye hivyo mama, usifanye hivyo. Watu wakambembeleza pale. So kwa ameelewa, lakini anasema jamani, acheni kutukana. Msio mnatukana watu wagumba sijui nini. Leo Wema kazaa ndo hivyo. Watu wanafurahi, watu wanaenjoy, watu wana kula burudani. Unaona bwana, watu wanakula burudani. So ndo hivyo. Huyu hapa anasema kabisa mama, kwa sababu kwamba mama alikuwa ana madharau sana kwa Whozu, lakini ndo kijana aliyerudisha heshima ya mwanae. Mama alikuwa anamdharau sana Whozu, lakini ndo aliyerudisha heshima ya mwanae. Huyu anasema kwamba hamkumuelewa tu mama. Mama hakutaka ufedhuli, alitaka aende rasmi akafuate taratibu ambazo ni ndoto ya kila mama. Anasema sio mwanao atumike tu kisha atupwe huko. Kwa hivyo mama hakuwa na makosa. Huyu anasema ewa, kwa sababu kwamba asante. Huyu akasema kwamba hii comment nilikuwa naitafuta sana. Huyu akaja akasema kwani jamani kuzaa ndo heshima? Huyu akaja akasema kwamba usizae halafu utajua kuwa ni heshima au la.
Huyu anasema kwamba sio dharau bwana, alikasirika, wanaishi pamoja bila kwenda kujitambulisha, wazazi wengi hawapendi hiyo kitu. Sasa kwamba labda wenzetu wakikaa na wanaume hovyo hovyo wanafurahia, wazazi wao wanafurahia, lakini mimi nadhani mama Wema hakuwa na kosa lolote kumwambia kuwa Whozu afate njia, kwamba afate njia halali na inayotakiwa kwenye jamii. Yakasema kwamba kwa Afrika tu my dear, mbona watu kibao hawajazaa na hawataki kuzaa, shida uwe unataka. Huyu akaja akasema kwamba mama watesi wetu achie tu sisi, anasema tutawapika kama mtori wa mzazi. Huyu akaja akasema Mai kama sio yeye, anasema nasubiri aanze halo dadako hapa Mai. Huyu anasema kwamba hakuna kuzaa mtu mwezi huu, tupo bize na baby Oli kwanza. Huyu akasema kwamba Wema na Whozu walifanya uasherati zinaa akapatikana mtoto, kisha unasema nini? Anasema furaha kuliko kusikitika. So huyu hapa anasema kuwa Wema na Whozu walifanya uasherati zinaa akapatikana mtoto. So huyu hapa hapaswi kufurahia. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli uko sahihi kabisa au hauko sahihi, kwa sababu hujui kama walifunga ndoa ya ofisi na hawakusema, wanasubiria wakati wa kufanya watu, kwa kwamba wanasubiria wakati wa kufanya na watu kama ninyi ni wa kwanza una nini kwamba una nini kwa washerati ndugu yangu. Huyu ameandika nini? Haya. Huyu akasema pia kwamba nilimwagizia hii, nilimuigizia kwamba nilimuigizia hii kabla mama hajajifungua, nikasema bibi akipewa kipaza, kwamba akipewa kipaza watamjua yeye ni nani. Anasema nashukuru, anafanya vile nilimuwazia. Okay. Huyu akasema kwamba jamani nimemuona Mai. Huyu akaja akasema zingatia point ya mwisho. Mtasema yote mtakayosema, lakini Wema kazaa. Huyu akaja akasema lakini mama unakumbuka birthday ya Wema ulimchamba sana baba Oli. Huyu akasema kwamba natamani hii vita viwe baina ya Wema Sepetu, Whozu, kwamba natamani hii vita viwe baina ya Wema Sepetu na Whozu, mama MC Kasinuru akae pembeni kidogo. Okay.